Hey, welcome to the Mwisongo Tech. Kwenye video ya leo nitaelezea kwa ufupi vitu ambavyo vinaweza kusababisha ukatapeliwa mtandaoni. Kitu cha kwanza, kuwa na greed. Yaani greed tukimaanisha tamaa. Watu wengi sana wanaamini kwamba kupata pesa mtandaoni unaweza kupata kiurahisi. Basi na kama ninavyojua katika maisha pesa ukipata ni ngumu. Ma developer mbalimbali wanatengeneza website au app ambazo zina washawishi watumiaji wa app hizo kuhold hela zao na kulipwa percentage kulingana na hela ambazo wamehold. Lakini tunakuja kuona mwisho wa mchezo makampuni hayo yanapita nini? Yanapita na hela za watu. Kwa mfano tukiangalia kama kampuni ya SME ishapitaga zamani, ishapita na hela za watu. Kuna Idea Debate ishapita na hela za watu, kuna MTF ishapita na hela za watu, na kuna kampuni mpya tu juzi juzi tu na ishapita na hela za watu kama LBL. Basi online kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya na vikakuingizia pesa. Kama unaweza ukabase ukasonga kwenye mambo ya cryptocurrency, kwenye sarafu za kidigitali na ukapata pesa. Vile vile unaweza ukasoma kama mambo ya forex, mambo ya foreign exchange ukapata pesa. Unaweza kujifunza mambo ya blogging, kwa wewe kuwa content creator kwenye website mbalimbali kwa kuuza maudhui na ukapata pesa. Unaweza ukafanya affiliate marketing, kupromote bidhaa mbalimbali kwa mfano kwenye masoko mbalimbali, website mbalimbali kama vile eBay, Amazon ukapata pesa. Vile vile unaweza kufanya mambo ya freelancing. Freelancing ni majukwaa ambayo unakuwa unauza ujuzi. Kwa mfano kama wewe umesomea mambo ya coding, unaenda kwenye majukwaa yao, unajisajili kama wewe una ujuzi wa coding, kazi zikitokea unapewa kazi ya coding unafanya. So usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Thank you, bye bye.